Chama chetu kilichukua hatua kwa kumwandikia Kamishna wa Mapato Tanzania kutaka ufafanuzi wa namna TRA itavyohakikisha kuwa wapangaji hawaguswi na kodi hii kwa vile hawamiliki majengo. Na katika barua yetu tuliyoiandika TRA, maswali yetu makubwa mawili tuliotaka majibu kutoka TRA ni kama ifuatavyo. Moja, tulioji ni kwa namna gani TRA imejipanga kuwalinda mamilioni ya wapangaji ambao si wamiliki wa majengo, kwa sababu kodi ya majengo inapaswa kulipwa na wamiliki wa majengo. Kwa namna yoyote ile, ni lazima tuhakikishe tunatengeneza mfumo ambao haumtwishi mzigo mpangaji ambao si wake. Kwa hiyo tuliioji TRA ituambie ni kwa namna gani imejipanga kumlinda mpangaji. Swali letu la pili lilikuwa TRA itakusanyaje kodi ya majengo kwenye nyumba zenye luku zaidi ya moja? Mfumo wetu wa maisha unafahamika. Kwenye majengo mengi tu ambayo yanapangishwa umewekwa utaratibu ambao takriban kila mpangaji anakuwa na luku yake. Sasa kwa utaratibu ambao unaendelea ni kana kwamba kila luku ikichajiwa kutakuwa na kuchaji kodi zaidi ya mara moja, na hii ni kinyume na utaratibu wa ukusanyaji wa kodi. Sasa licha baada ya hapo, wengi tuliona kesho baadaye, jana baadaye, TRA wakaja na ufafanuzi wao wa kujibu sehemu ya maswali ambayo tumeyauliza. Lakini tunasema ufafanuzi wa TRA bado umeacha maswali mengi bila majibu. Mathalan, tujiulize, kwenye nyumba yenye wapangaji watupu wengi, ni nani atabeba mzigo wa kulipa gharama za kodi ya majengo? Ni luku ya nani itakatwa? Ufafanuzi wa TRA bado umetuacha njia panda juu ya hilo. Lakini la pili, na hapa ni lazima tuseme, TRA inafahamu kutokana na mahusiano yalivyo hapa Tanzania baina ya wenye nyumba na wapangaji, kwa maana ya landlord tenancy relationship, inawaweka wenye nyumba katika hali ya umungu mtu. Kusema kwamba wapangaji wakikatwa kodi hii ikiwa haiwahusu waende kwa mwenye nyumba wamwambie awarejeshe sehemu iliyokatwa ni uongo wa mchana kweupe, kwa sababu wapangaji wengi hawatakuwa na ubavu huo, na ukijaribu kufanya hivyo unajiweka katika mazingira magumu, unaweza kukuta mkataba wako unakuwa terminated na kadhalika. Lakini pia TRA inafahamu kwamba moja ya kilema cha serikali ni bureaucracy. Ni nani huyo atakayekuwa na muda wa kwenda kuhoji 1000 yake ama kwa mwaka 12,000 yake? TRA inafahamu kwamba hakuna wenye nyumba wanaoweza kwenda kufanya hivyo. Kwa hiyo serikali inafanya hadaa ya makusudi ili iwaibie Watanzania. Kodi hii, utaratibu huu wa kukata kodi hii, bila shaka ni utaratibu wa dola kufanya unyang'anyi kwa wananchi wake mchana kweupe. Kwa hiyo ActWazalendo tunasema utaratibu huu ukizingatia kauli ya mwanzo ya RaisSamiaSuluhuHassan haukubaliki. Ukisema unapinga kodi za dhuluma, huwezi kukubali utaratibu kama huu unaopendekezwa kwenye kodi za majengo. Nini mapendekezo yetu? Mapendekezo yetu ni kama ifuatavyo. Mosi, tunapendekeza serikali isitishe mara moja zoezi la ukusanyaji wa kodi ya majengo kwa kutumia mita za luku hadi hapo TRA itakapofanya utambuzi wa mita zinazostahili kukatwa kodi. Sisi kwa maoni yetu tunasema TRA na serikali wamekurupuka. Mwanzo ilibidi wafanye zoezi la utambuzi, wajue kabisa katika kila jengo ni mita gani inayostahili kukatwa, wapate database ya mita ambazo zinastahili kukatwa kwa sababu zinawahusu wenye nyumba. Kuanza kukata kwanza, na wameanza kukata jana, alafu baadaye wakasema wenye nyumba waje waripoti mita hizo. Huo ni wizi wa serikali kwa wananchi wake. Kwa hiyo tunapendekeza zoezi hili kwanza lisimame ili kutoa nafasi ya utambuzi wa mita zinazostahili kukatwa. Hayo ni mapendekezo yetu ya kwanza. La pili, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lifanye mapitio kwa maana ya review ya kodi ya majengo kupitia luku, lakini pia na tozo ya miamala ya simu ambayo tumekuwa tukiipigia kelele muda wote, ili kuwaondolea mzigo mzito wa kodi wananchi masikini. Kinachoonekana sasa ni kwamba kila mzigo mzito anatwishwa mwananchi masikini. Tunafahamu kama ambavyo tutasema kwenye hitimisho letu, serikali imechoka, serikali haina hela, serikali inataka kutimiza miradi mizito mizito iliyowekwa bila kufuata utaratibu na kusikiliza maoni ya wananchi. Sasa mzigo wa kuendesha miradi hii wote anatwishwa mwananchi maskini. Angalia kwenye simu yako ukifanya muamala saizi wa kununua luku, ukatwe EWURA, ukatwe VAT, ukatwe hapo hapo anakuongezea baada ya makato matatu anakuongezea la nne, unakatwa pia nini? Kodi ya majengo, ikuhusu ama isikuhusu. Huu ni unyang'anyi ambao hauruhusiwi kuendelea. Namba tatu, serikali ijibidiishe kutafuta vyanzo mbadala vya kodi badala ya kumtwisha mzigo mzito mwananchi wa kawaida. Mathalan, ActWazalendo kupitia ukurasa wa 47 na 48 wa ilani yetu tumeainisha vyanzo mbadala vya kukusanya kodi kuiwezesha serikali kukusanya mapato bila kuumiza wananchi. Serikali isione soni kurejea mawazo haya mazuri. Sisi mara zote tunaongozwa na ukosoaji wenye kujenga kwa maana ya constructive criticism ili kutengeneza mazingira yanayoleta suluhisho. Kwa serikali ijibidiishe kutafuta vyanzo mbadala vya kodi. Namba 4, mapambano ya kudai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi yaendelee ili uchaguzi utoe wawakilishi wa kweli wa wananchi ambao wasingekubali kupitisha sheria hizi zinazotufukarisha watu. Sisi tunaamini kwamba haya yanayotokea hivi sasa ni malipo tunayoyapata kutokana na kuwa na wawakilishi ambao hawajachaguliwa na wananchi. Kilichotokea katika uchaguzi wa mwaka 2020 kinafahamika. Walioshinda wakapolwa ushindi, wakapewa wawakilishi wengi ambao hawakushinda. Hivi sasa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunao wabunge wengi ambao hata mioyoni mwao wanafahamu kwamba hawakushinda. Hivi sasa katika halmashauri nyingi nchini tunao madiwani wengi wanafahamu mioyoni mwao kwamba hawakushinda. Sasa ukiwa na mwakilishi ambaye anajijua hakushinda, akienda bungeni, kodi kama hizi zikiletwa hawezi kuwa na uchungu wa kuzipinga. Ndiyo maana tozo kupitia miamala ya simu zikapita na wabunge hawa ambao hawakuchaguliwa na wananchi wakaziunga mkono. Ndiyo maana iliposemwa kwamba tulete utaratibu huu wa kukusanya kodi za majengo kwa kupitia luku, wawakilishi hawa ambao hawakuchaguliwa na wananchi wakaziunga mkono bila kujali kwamba watakatwa wenye nyumba pamoja na wapangaji. Hii ni gharama ambayo tunalipa kwa kuwa na wawakilishi ambao hawakutokana na wananchi. Kwa hiyo katika mapendekezo ya muda mrefu tunatoa rai, na tunatoa rai hii tukifahamu kwamba mapambano haya siyo ya ActWazalendo peke yake, siyo ya Chadema peke yake, siyo ya wapinzani peke yake, siyo ya vyama vya siasa peke yake, ni ya wadau wote.